Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Shoga yangu, nipe dakika 2 nikampe huyu mzee kiamsha kinywa. Hivi shemeji Yombo, nikuulize swali. Lazima ufuatilie mambo yangu eh? Fuatilia mambo yako, una familia, mdogo wako Diamond karudi, mama yako naye yupo. Fuatilia familia yako. Mimi huniwezi hata kidogo.
Eti sikuwezi, una sehemu za asili za chuma. Nitakulamba mabuti wewe. Kwa taarifa yako, mimi ndo kaka mkubwa niliyebaki. Huyo chibu naye ananisikiliza mimi. Ndo naamua, na marehemu alisema nikuoe. Sasa nitakuoa tu utake usitake. Muda si mrefu natangaza ndoa.
Ninarudia tena, siolewi na wewe.
Sasa kwa taarifa yako, leo naanza kusambaza taarifa za harusi.
Siolewi.
Nasemaje? Utaolewa utake usitake. Wewe si mwanaume, wewe si mwanaume, wewe si mwanamke. Uza nyumba, nenda Dubai, nitakuonesha. Wewe naye bwacha kujiendekeza, kulima kidogo hivyo ushachoka.
Da kaka, mimi sijazoea. Mimi kazi yangu kubwa mjini mziki tu. Kulima mjini nalima wapi kaka?
Kwamba kulima huwezi, hujazoea kulima, ila kulima wanawake ndo kazi unayojua. Yaani kutoka Mpale mpaka hapa unahema kama umekabwa na shetani. Kutongoza, kuongea na simu ndo kazi, usiku kucha kuongea simu huchoki. Mshenzi nini? Ukazi unayoweza hapo. Hebu lima, inamisha mgongo hapo. Wataka nani akulimie? Unapenda tu kulimiwa, pumbavu. Inamisha mgongo hapo tuwae hospitali.
Sawa kaka, nitaendelea kulima ila nataka nikuulize swali moja.
Swali gani?
Zuwena shemeji na wewe mna siri gani? Mbona siwaelewi? Nimefika jana tu ila Zuwena anakutukana unamwangalia.
Kwa hiyo wewe ulivyotaka akinitoka ni mchome kisu au? Kwa taarifa yako, marehemu kasema ni muoe Zuwena. Hapa ndo nafikiria naanzaje kuoa ile tochi saiti mile ya mtaa.
Umuoe shemeji Zuwena? Ila kaka, mimi nilikuwa na swali. Mali za kaka hizi alipata ghafla baada ya kufariki yeye, mama naye kaumwa ghafla. Hivi imekuwaje hapo?
Eishwe, mambo mengine yabaki kama ya kifamilia. Marehemu kashakufa, tuliza mshono.
Kaka, unanijua mimi tangu mtoto, nikihisi kitu huenda kuna kitu ndani yake. Nahisi kuna kitu hakipo sawa na wewe unanificha, ila nitajua tu.
Kujifanya mchawi kipi unakijua wewe? Hebu endelea kulima, acha porojo.
Nitajua tu.
Hata ukimwezi. Umbea sio dili, fuata kilichokuleta. Usifufue vilivyolala.
Zuwena, ujue mimi ndo mzuri mzima kijijini hapa. Ujue mimi ndo napendwa na wanawake hapa kijijini. Alafu pia namuogopa shemeji yako, akija kujua nipo na wewe atanisababishia matatizo, mkorofi sana yule.
We naye vipi babu, mbona muoga? Yaani mimi nitadanga lakini wewe ndo chaguo langu. Ndo maana mali zangu zote nakupa wewe.
Sawa, ila Zuwena nitakutegemea mpaka lini? Mimi mwenyewe natamani kujenga, natamani pia kujitegemea.
Nimeshakwambia kwa mali nilizonazo nitakufanyia kila kitu.
I say da. Kwa nini umeniambia nisubiri hapa nje? Unataka kuniambia nini?
Ninachojua ninajua, unajua nataka nikwambie nini. Kitu ambacho nimekuitia hapa. Zuwena najua ni mtu wako. Kama mimi ni mkeo na unanisikiliza, nakwambiaje? Muwache Zuwena, ila kama utaki endelea naye, alafu mimi nitajua cha kufanya.
We ni nani amekwambia mimi natembea na Zuwena?
Hichi kijiji kidogo sana, wazani watu hawaoni. Mume anauma sana mme wangu. Nenda kazini. Nije nisikie tena watembea na Zuwena.
Wewe hutofanyika chochote, ila utakuja kuona huyo mwenzako, huyo mbilige mwenzako nitamfanya nini.
Afadhali nimeukuta hapa hapa shambani kwako. Bwayombo, mimi nakupigia simu ya hupokei. Umesema unalipa deni langu baada ya wiki, naona kama mwezi waenda kukata na umekaa kimya tu.
Ndugu yangu sijapata.
Ah, we bwana Yombo usinitanie. Utakosaje wakati nyie mna mali chungu nzima? Nataka hela yangu, simu zangu hupokei.
Kaka, nimekwambiaje? Sina, sijapata.
Sasa sikize kwa makini. Nyie mkishamaliza shida zenu mnaona kama si wengine hatuna shida. Nisikilize. Huyo Zuwena mwenyewe ndo kashindikana. Hiyo familia yenu inaonekana kama laana inawatafuna kidogo kidogo. Sasa nisikilize, nataka hela yangu. Leo tukiachana mguu hapa najua hunipi tena, nataka hiyo hela yangu.
Ulikuja ukaanza kudai vizuri, hapo mwisho ndo ulipokuja ukaharibu. Usione nimekaa kimya ukajua labda minyoo ya aibu waga ninayo. Sina hata mmoja, umeyakanyaga, acha nikusuuze nayo. Familia yangu na deni lako vimeingilianaje na huo mdomo kama kwapa la mbu? Sasa sikulipi, andamana.
Kama mie ndo Mpemba, mimi ndo Bwana Omar, utanilipa hela yangu. Naenda kwa serikali za mitaa, utakuja kunilipia hapo hapo.
Aliyekwambia mimi naogopa serikali za mitaa nani? Au namuogopa mwenyekiti? Namuogopa mwenyekiti gani? Yule yule na tumbo lake kama kameza nyati.
Tena wewe kenge malaya mkubwa, sikutaka kuongea lakini wewe nyoka mfiwa ndo umeenda kunikologa.
Hela yako sikupi. Kwanza hela yenyewe ni kama uliiba. Umenipa tu, sijui iliishaje. Sasa hivi unaanza kuniambia nyanga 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 nyanga. Sijui. Sasa sikulipi, andamana. Chibu baba, beba jembe, twende nyumbani.
Basa wewe ondoka, ila kama ni ya kheri yatafahamika.
Hivi wewe una akili kweli? Ni kwa nini umekuja kuniitia huku msituni na unajua ukionekana hapa kijijini utaleta madhara makubwa sana hapa kijijini? Nani akwambia ujitokeze huku? Nimekwambia uvumilie, bado siku mbili tu umetoka nje. Imekuwaje? Ukija kuonekana hapa kijijini watakuua. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.